Kanisa la Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine njema. Nilikuwa nimeenda kwenye kozi fupi, nimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kuongeza kidogo nyota. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru tena Mungu kwa kuweza kuwepo nyumbani mwa Bwana. Na ninaamini kupitia neno lake tena leo Mungu anataka azungumze na maisha yako, anataka azungumze na maisha yangu. Amen. Hebu nimwambie Mungu alafu tuingie kwenye neno. Baba wa milele, muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana, e Bwana, wewe ambaye hatima zetu zipo mikononi mwako, wewe ambaye nyakati zetu zilizoamriwa nazo ziko mikononi mwako, umetukusanya Jumapili ya leo tena kama watoto wako, ukazungumze nasi. Basi acha neno lako likaachiliwe, ukazungumze na kila mmoja wetu sawasawa na uhitaji wake. Mungu, una tabia wakati neno lako linapoachiliwa unalithibitisha kwa ishara zinazofuatana nalo. Yamkini kaka yule au dada yule anahitaji mguso kutoka katika mkono wako. Kwa kuwa neno lako ni roho tena ni uzima, basi roho wako na uzima wako akaguse watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nijalie mtumishi wako usemi wa kusema na watu wako wa thamani. Neno lako likavunjwe vunjwe likawe jepesi kupita katika masikio yetu na kupokelewa na roho zetu. Neno lako likawe chakula kwetu, neno lako likawe uponyaji kwetu. Kwa jina la Yesu aliye hai, nguvu za kuzimu, nguvu za giza hamna mamlaka mahali hapa. Walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lake, yeye yupo katikati yao. Kwani nakuamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, ondoa ukorofi, fujo na shughuli zako katika uwepo wa ibada hii ya neno la Mungu. Basi Mungu, sikio letu likasikie, jicho letu likaone, mioyo yetu ikaelewe kile unachosema nasi, katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Kama utajali, mpe Bwana Yesu makofi mazuri tena. Kina mama vigelegele, kina baba miluzi. Haleluya. Usishangae kwamba ujumbe huu wa leo sijaupa kichwa, nimekosa kichwa cha kuupa. Kwa hivyo utakapokuwa unasikiliza, unaandika notes, utavalisha kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu sio kichwa cha ujumbe, cha muhimu ni kilicho ndani ya ujumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Anaanza Mtume Paulo akiwaandikia Wakorinto kwenye mstari ule wa 13, anauanza ule mstari kwa kutaja neno jaribu. Hebu sema pamoja nami, jaribu. Sasa hili neno jaribu ukilifuatilia katika lugha ya asili linaweza likamaanisha mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua ukiingia kwenye mtihani, kwenye mtihani hutoi machozi, kwenye mtihani usikitiki, kwenye mtihani ulalamiki, kwenye mtihani unajibu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mahali ambapo watu wa Mungu tunafeli, ni wakati tunapopita katika mitihani. Badala ya kujibu maswali kwenye mtihani, tunaanza kulia. Geukia jirani yako, mwambie maneno ambayo Yesu alimwambia yule mjane wa Naini katika lango la jiji la Naini, mwambie usilie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesoma shule kidogo msingi, sekondari mpaka chuo kikuu.
Wakati wa mtihani ukipaniki, mtihani utakupanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtihani utashindwa kuujibu. Ukitaka kujibu maswali kiusahihi kwenye mtihani, acha kupaniki, acha homa ya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jaribu linaweza likawa mtihani katika maisha yako. Swali langu nalo kuuliza ni kwamba jaribu likija maishani mwako, unajua kwamba umekaa kwenye mtihani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na je, unaenenda kama ambavyo unapaswa kuenenda kwenye mtihani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jaribu vile vile ukiangalia kwenye lugha ya asili, hilo neno linamaanisha jaribio. Kama ningekuwa nazungumza kwa Kiingereza, neno mtihani ni examination, neno jaribio ni test. Yaani kamtihani kadogo, lakini ambako maksi zake zinahusika katika assessment ya mwisho utakayepewa. Kwa hiyo acha kulalamika, ndugu, niko kwenye jaribu. Fanya mtihani, fanya jaribio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili neno jaribu katika lugha ya asili linamaanisha pia changamoto. Na kitu hakijawa changamoto mpaka kikufikishe mahali ambapo unajadili, niendelee na Bwana au nisiendelee, niendelee na kanuni zake au nisiendelee, nisonge mbele au niamue kurudi nyuma. Changamoto inakuwaga ni mchanga wa moto kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hili neno jaribu vile vile katika lugha ya asili linamaanisha maumivu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huwa tunalalamikaga kuhusu kuumia kana kwamba sisi ni wa kwanza kuumia. Yesu aliumia kuliko tunavyoumia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yeye aliweza, kwa sababu yuko ndani yako na wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu ambavyo nilivyo experience sana kwenye mitihani mbalimbali na majaribio mbalimbali shuleni ni kwamba unapokuwa huna focus, unapokuwa huna mkazo, utashindwa kujibu maswali. Utashindwa kujibu maswali. Nilikuwa nafuatilia ile neno changamoto. Changamoto, neno changamoto kwa maneno mengine ni mlima wenye mwinuko mkali. Sasa wewe niambie, unatakiwa kupanda mlima wenye mwinuko mkali, wewe uko pale chini unalalamika na kunungunika. Huo mlima utaupanda? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni ile aina ya milima ambayo haisikiagi lile andiko linalosema ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali utauambia mlima huu ng'oka. Sio kila mlima unang'oka, kuna milima mingine tunaipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana raha yako na upenyo wako uko pale juu kileleni. Na kileleni pahali pazuri, kileleni hamna msongamano. Mwambie jirani yako kileleni hamna msongamano. Huku chini hata bata wanaruka, hata kuku wanaruka. Lakini ukiwa kule juu mnakutana tai peke yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule juu hakuna msongamano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mlima mkali wa kupanda. Na kuna wakati mwanzoni unapoanza kupanda mlima, nilipanda mlima Kilimanjaro, kwa hiyo naelewa. Kuna wakati unaanza unapanda na miguu, unachoka, unaanza kupanda na miguu na mikono. Yaani kiumbe ambacho kinatakiwa kutembea na miguu miwili kinaanza kutumia mikono na miguu kupanda. Haijalishi unapandaje, unapanda kwa kutambaa, unapanda kwa kucrawl, endelea kupanda. Ushindi wako unakusubiri pale juu. Pale juu kuna nafasi. Anasema Daudi kwenye kitabu kile cha Zaburi, nafikiri ni 66, anasema akanileta kunako nafasi. Huku chini kumesongamana, nafasi iko pale juu. Isaka alipochimba kisima alafu hawakukigombania, akakihitaji kile kisima Rehoboth. Kwa nini? Akimaanisha Bwana ametupa nafasi, tutaongezeka katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jaribu ni mtihani, ni jaribio, ni changamoto.
Ni maumivu. Sasa nakwambia jaribu halikuwapata ninyi. Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepa majaribu. Kama hutaki majaribu, kufa. Tukuzike, hutakuwa na majaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hutakuwa na mitihani tena, hutakuwa na majaribio tena, hutakuwa na changamoto tena, hutakuwa na maumivu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema kwamba atafuta chozi katika kila jicho. Machozi gani utafutwa kama usipolia? Bwana Yesu apewe sifa. Na wananiambia ukiwa katika hali ya maumivu, ukizuia kilio, unaweza ukapasua kifua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa chizi, unaweza ukawa mento. Kilio ni namna ya kuachilia maumivu. Bwana Yesu apewe sifa. Hana alikuwa akiomba kwa kilio ili aweze kupata mtoto. Alipoambiwa kwamba amelewa, akasema kwamba usinichukulie kwamba mimi ni mwanamke mlevi. Anasema mimi ni mwanamke mwenye uchungu. Kwa namna ambayo ule uchungu ulikuwa unatoka kwa njia ya maombi na kwa njia ya machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema jaribu halikuwapata ninyi, linatupata tu. Unajua, unaweza ukajiuliza maswali, kwa nini napita mahali ninapopita? Soma neno utakuta wengine nao walipita mahali unapopita. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu wamenichenjia? Kutana na Yusufu, muulize ilikuwaje? Gharama ya kufika kwenye waziri mkuu ilikuwa ni tamu. Akaambia, sasa ndugu zangu walinichenjia. Wakasahau kwamba mimi ni ndugu yao, wakaniuza kama bidhaa kwa Waishmaeli. Waishmaeli waliponinunua nao wakanigeuza kama bidhaa, wakaniuza kwa faida kwa Potiferi. Nilipokuwa nyumbani kwa Potiferi, vile vile mambo yakanichenjia. Mke wa Potiferi akanisingizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu aliposingiziwa, alipoenda gerezani akasahaulika. Utaonekana kama vile umesahaulika, lakini siku na saa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme atatuma watu uitwe. Lakini inatakiwa unapotumwa au unapotumiwa watu wakuite uwe tayari. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Sasa sio kwamba jaribu ni la kawaida, lakini mitihani, majaribio, changamoto na maumivu ni vitu vya kawaida maishani. Ambaye hajapata changamoto hajazaliwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alimradi uhai, unapumua, changamoto, majaribu, mitihani na maumivu ni sehemu ya maisha. Anasema ila Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usiwe na uhakika wa uaminifu wa mtu mwingine yeyote, lakini katikati ya mtihani wako, katikati ya jaribio lako, katikati ya changamoto yako na katikati ya maumivu yako, una uhakika kwamba Mungu ni mwaminifu. Paulo nafikiri alikuwa anamwandikia Timotheo akasema kwamba hata tusipoamini yeye anadumu kuwa mwaminifu au anadumu kuwa wa kuaminiwa. Kwa nini? Hawezi kujikana mwenyewe. Hawezi kujikana mwenyewe. Anasema ambaye hata waacha mjaribiwe, hata acha mpate mtihani, hata acha mpate jaribio, hata acha upate changamoto, hata acha upate maumivu kupita mwezavyo. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye uwezo wako. Mgeukie jirani yako mwambie, lakini kama ukiacha kudeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niko chuoni, wakati niko kwenye mafunzo ambayo ndo nimerudi leo, kuna siku nilipandisha post nikasema hivi, Mungu anatupenda lakini Mungu hatudekezi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Mgogo siku moja alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo kuna aina mbili za watoto wanaolelewa kinyanyanyanya na anayelelewa kijeshi. Mungu anatulea kijeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema lakini pamoja na lile jaribu, pamoja na ule mtihani, pamoja na lile jaribio, pamoja na ile changamoto, pamoja na hayo maumivu, atafanya mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na najua tunasema amen kwa sababu tunafikiri huu mlango wa kutokea ni sisi ndio tunatoka. Utoke kwenye chumba cha mtihani mpaka umalize mtihani. Mitihani ya Mungu haijaandikwa kwamba mtihani huu ni masaa 3. Una maswali mpaka umalize utoki. Lakini nina njaa, unaletewa chakula, kula, rudi kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili muweze kustahimili. Amen. Kwa ule mlango ambao unafunguliwa kwenye jaribu ni kukusaidia uweze kustahimili jaribu. Katika lugha ya Kiingereza hili neno kustahimili ni neno long suffering, uwezo wa kuteseka muda mrefu. Mwambie jirani yako, uwezo wa kuteseka muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kunapokuwa na jaribu, kuna anayejaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kinachojaribiwa. Sasa anayejaribiwa ni mimi na wewe, lakini kinachojaribiwa ni imani yetu. Imani yetu, tunamwamini Mungu kiasi gani? Haleluya. Na imani ni kuwa na uhakika wa kile unachokitarajia. Kwa hiyo niko kwenye majanga lakini natarajia neema. Niko kwenye kifungo lakini nategemea uhuru. Jaribu linajaribu imani yako, kwa linakuja kutingisha tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili muweze kustahimili. Kwa nini ni muhimu kustahimili? Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Anasema heri mtu astahimilie majaribu, sio anayekimbia majaribu. Anayestahimili nini? Majaribu. Usikimbie mitihani ya maisha. Usikimbie majaribio ya maisha. Usikimbie maumivu na changamoto za maisha. Anasema heri mtu astahimilie majaribu. Au ukienda kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema who suffers long under temptation. Anayekubali kuteseka muda mrefu katika majaribu. Isingekuwa inauma, isingekuwa jaribu. Ingekuwa rahisi, sio mtihani huo. Ingekuwa rahisi, sio jaribio hilo. Ingekuwa rahisi, sio changamoto hiyo. Ingekuwa rahisi, usingeweza kusema ni maumivu. Ndio maana inabidi ustahimili. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, kaka au dada, stahimili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa sababu akiisha kukubaliwa. Kwa hiyo unapewa mtihani, unapewa jaribio, unapewa changamoto inaruhusiwa, maumivu yanaruhusiwa ili upimwe. Anasema ukiisha kukubaliwa. Hakuna mtu ambaye anajipa mtihani, anajisaishia mtihani na kujipa max. Wewe ni mtahiniwa. Kuna anayekutahini, alafu kuna ambaye atasaisha na kukuwekea max. Anasema akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Sasa ukisoma kwenye Kiingereza, kwenye Kiswahili inaonekana kama taji ya uzima ni kitu cha maisha yanayokuja. Lakini anapozungumzia taji ya uzima, ukiangalia hata kwenye tafsiri ya Habari Njema, anazungumzia taji katika maisha. Na hizo taji ni kama vyeo. Kwa hiyo huwezi ukainuka maishani bila mitihani, Bwana Yesu asifiwe. Bila majaribio, changamoto na maumivu. Na wengi tuna tabia ya kukimbia. Mungu hata kufuatilia. Anasubiri wakati mwingine ukiwa na kiu ya kuinuka, anaambia sawa, ili uinuke lazima uketi ufanye mitihani. Tukupitishe katika mitihani, tukukubali, ndipo uende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana aliyowaahidia wampendao. Amewaahidia nini? Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza, sorry, sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili na mstari wa 9. Anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini ili iweze kufika kwenye hivi vitu ambavyo jicho halijaona, sikio halijasikia, wala haijaingia kwenye moyo wa mwanadamu, lazima kwanza ustahimili wakati wa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unapouliza kwa nini mimi napitia haya, kwani unataka nani apitie hayo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa nini wewe usipitie hapo? Yaani wewe unajiona ni nani zaidi ya mwingine ambao unaona wengine wao ndo wapitie. Wewe iwe ni tambarale tu kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anapewa mtihani, jaribio, anapita katika changamoto na maumivu yanayofanana na kile ambacho anaandaliwa kufanya. Sijui katika ibada ya leo kama wako maaskari, lakini maaskari wanapoingia mara ya kwanza katika mafunzo, kama ni maaskari wa jeshi, kuna wiki 6 za balaa. Hivi unahisi kwamba ukikaa siku 3 4 hujalala unaweza ukachanganyikiwa. Sasa kule ukienda zile wiki 6 za kwanza hakuna kulala. Kama unachanganyikiwa, changanyikiwa. 6 hakuna kulala. Yaani unasikia usingizi mpaka kichwa kinauma mpaka unafikiri kitapasuka. Anakuambia bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati uko ndani ya mtihani lazima uzingatie, ndani ya mtihani, ndani ya jaribu, ndani ya changamoto, ndani ya maumivu, lazima uzingatie sheria za mtihani. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 5. Anasema hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Kwa hiyo taji inatolewa kama utapita katika jaribu lako ukitumia zile kanuni kwa uhalali. Petro wa kwanza sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na mstari wa 7. Mnafurahi. Geuka mwambie jirani yako, unanuna nini? Ndani ya jaribu unatakiwa kufurahi, ndani ya mtihani unatakiwa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kwa hiyo mitihani, majaribio, changamoto na maumivu, kwa mujibu wa huu mstari, zinahuzunisha. Lakini katikati ya hiyo huzuni lazima wewe ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka, sikumbuki ilikuwa ni mwezi gani, lakini mwaka huu nilipoenda kuwahudumia wanafunzi wa chuo kikuu cha tiba Kilimanjaro. Wakati tunaenda kupanda mlima, wakati tunatembea na gari tunaenda kwa ajili ya kupanda mlima, tulikutana na wanajeshi wanatembea kwa mguu ili nao wakapande mlima. Na unaambiwa kabisa kwamba hii safari hamna chakula huko njiani, beba maji ya kutosha. Ukisema kwamba maji ni mzigo mzito, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Miguu inapata vidonda ndani ya kiatu, naambia Tunapanda mlima, utaenda kuvulia viatu juu au utavua viatu ukishuka. Hakuna mwalimu mzuri ambaye anashtuka kwa sababu nalia. Anaambia lia lakini twende. Cha moto utakiona lakini hutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako acha kudeka. Majaribu ili liwe jaribu lazima likuhuzunishe. Anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Sasa kama hujajenga imani yako kabla jaribu, ndio utakutana na majanga huko ndani ya jaribu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima. Kwa hiyo kinachopimwa ni sifa, utukufu na heshima ya imani yako. Kwamba okay, hatua inayofuata ambayo Mungu anayo kwa ajili yako, je, imani yako inaweza ikahandle changamoto utakazokutana katika hatua hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anapokupitisha katika mitihani, katika majaribu, changamoto na maumivu, anachokijaribu ni imani yako na imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kujaribu hiyo imani, anatafuta kuona je, ina kiwango gani? Ina kiwango gani? Alafu ukiisha kukubaliwa, hatua inayofuata katika maisha yako inaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 na 29. Anasema nasi twajua katika mambo yote. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo yote, anamaanisha na aina zote. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Moja ya vitu ambavyo binafsi nimejifunza katika hali zisizoeleweka zinazotokea maishani, tulia. Shike jirani yako mwambie tulia. Unapopita katika hali zisizoeleweka maishani, nisikilize. Usifanye maamuzi katikati ya kitu kisichoeleweka. Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria mama ambaye ana utungu wa kujifungua, alafu katika ule utungu ameze dawa za kukata maumivu. Anaharibu kile kitakachozaliwa. Kwa sababu maumivu ni sehemu ya kuzaliwa kitu. Kwenye Isaya 66 anasema chochote kinachozaliwa bila maumivu ni fujo. Lakini mara Sayuni alipougua utungu akazaa watoto. Jamani, nasikia kuumia sana, nasikia kuumia sana, niruhusu nikatembee nje. Wakati wa maumivu, wakati hali hazieleweki, usifanye maamuzi. Usifanye maamuzi. Hata Yesu mwenyewe hakufanya maamuzi. Maana uamuzi ambao alitaka kuufanya usingekuwa ni uamuzi sahihi. Sasa kama Yesu angefanya ule uamuzi usiwe sahihi, mimi na wewe tukifanya maamuzi hapa haiwezi kuwa sahihi. Usifanye maamuzi. Usifanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kabla sijamaliza hapa kwenye Warumi, twende kwenye Isaya nikuonyeshe. Isaya sura ile ya 30 mstari wa 15. Anasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli anasema hivi, kwa kurudi na kustarehe. Biblia ya Kiingereza inasema kwa kurudi na kutulia. Tulia. Usifanye maamuzi ambayo utayajutia kesho. Anasema mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Anasema lakini hamkukubali. Haleluya. Shirikiana na Mungu katikati ya mtihani wako. Uzuri wa mitihani ya Mungu, ukitulia, yeye mwenyewe anayekupa mtihani atakusaidia kujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Anazungumza nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Hakupi mema tu hivi hivi bure, anashirikiana na wewe katika mchakato mzima wa kile unachokipitia ili mwisho wa huo mchakato uweze kupata mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ina maana isingekuwa kusudi la Mungu unalolibeba, usingekuwa unapita mahali unapopita. Sasa kwa sababu ya kusudi ulilolibeba, usifanye maamuzi ya ajabu ajabu. Fanya kazi, shirikiana na Mungu. Alafu mwisho wa huo mchakato kutakuwa na jema. Sasa angalia mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili, yani mimi na wewe, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa unaposoma huu mstari, Yesu mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu ambao wanazaliwa kwa sababu ya kumwamini Yesu watakuwa kama Yesu alivyo. Sasa kuna vitu nataka tuviangalie kuhusu Yesu. Kwa sababu kama sisi Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi na ndugu wanafanana, ina maana na sisi wote tutafanana. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12. Mstari ule wa pili anasema tukimtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nasoma huu mstari nikawa ninaona watu tumekaa kwenye chumba cha mtihani, afu cha ajabu kila mmoja wetu jirani yake anayefanya mtihani ni Yesu. Yaani huko mimi Yesu, Maimbo Yesu, Catherine Yesu. Kila mtu amekaa, tumekaa wote kwenye chumba cha mtihani, lakini Yesu yuko kila mahali humo ndani kwenye chumba cha mtihani. Alafu watu sasa wanajibu maswali huku wanaibia kwa Yesu. Ndio hii tukimtazama Yesu. Tunajibu maswali huku tunaibia kwa nani? Kwa Yesu. Na kwa sababu baba anaona tunaibia kwa kaka, anajifanya haoni. Kwa sababu anasema ndio mnatakiwa mjifunze toka kwa Yesu jinsi ya kujibu hii mitihani ya maisha, jinsi ya kujibu haya majaribio ya maisha, jinsi ya kukabiliana na hizi changamoto za maisha, jinsi ya kukabiliana na haya maumivu. Sasa wewe kwenye mtihani jifanye una akili sana, mwambie jirani yako jifanye umesoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa Yesu nilichokuwa naona Yesu kuna wakati alikuwa anashtukia wengine, yani hata waangalii. Yaani maksudi alikuwa anaonyesha karatasi ili waone. Lakini kuna wengine wakawa wamesoma sana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtazama nani? Muulize jirani yako, unamtazamiaga nani kwenye majaribu? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye move moja ya vijana waliookoka kule Ulaya, kule Marekani, walitengenezaga t-shirt na baji ambazo zina maandishi WWJD. Yani what would Jesus do? Yesu angefanya nini? Sasa katika mitihani ya maisha, ukitaka kujua jinsi ya kufaulu na ukitaka kujua jinsi ya kuchungulia, wewe jiulize katika hali kama hii Yesu angefanya nini? Alafu atakusogezea karatasi, mimi swali hili nimelijibu hivi. Na kushauri jibu kama alivyojibu. Maana imeandikwa alituachia nini? Kielelezo, tufuate nini? Nyayo zake. Imeandikwa yeye anayedai kwamba anakaa ndani yake imempasa kuenenda kama yeye alivyo enenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtazama Yesu au tukimtazamia, tukimuibia kwenye mtihani Yesu. Anasema mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele. Nisaidie kuambia jina yako, furaha iko mbele, sio hapa ulipo. Yaani hapo ulipo panauma, hapo ulipo ni pagumu, lakini mbele kuna furaha. Na huwezi kujua thamani ya furaha mpaka kwanza upite kwenye majonzi. Huwezi kujua thamani ya shibe mpaka uwe na njaa. Huwezi kujua thamani ya utajiri mpaka uwe maskini. Huwezi kujua thamani ya baraka mpaka uwe na laana. Bwana Yesu asifiwe.
Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele. Unajua imani ya Kikristo imani ya ajabu sana. Mara nyingi sisi tunatarajiaga tu vitu vya mbele, vya mbele, vya mbele. Si ndio maana ya imani? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na kama akisitasita roho yangu haitapendezwa naye. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Chochote kisichotokana na imani ni nini? Dhambi. Yaani sisi ni watu wa imani. Na imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye hujamuona, Mungu ambaye hujakutana naye, lakini umesoma habari zake kwenye neno, umesikia kwenye mahubiri na kwenye mafundisho, alafu ukaamua kuchukulia kile ulichosoma, ulichosikia kwenye mahubiri na mafundisho kwamba iko hivi. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakutana na hali katika maisha unasema lakini imeandikwa. Unakutana na hali nyingine katika maisha, lakini nilikuwa kwenye semina mahali fulani, mtumishi akafundisha hivi. Nilikuwa mahali fulani nikasikia imehubiriwa hivi. Sasa unapoamua kushikilia ulichosoma au ulichohubiriwa au ulichofundishwa, hiyo ndio inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema kwa ajili ya furaha iliyoko mbele yake aliustahimili msalaba. Msalaba huulalamiki, unaufanya nini? Unaustahimili. Alafu inawezekana hujui msalaba ulivyo na maumivu. Mtu anatundikwa kwenye msalaba, anapigiliwa misumari huku. Kwa hivi huu mfupa hapa ndo unabeba uzito wa mwili wake. Sasa kwa sababu umepigwa misumari hivi, mbavu zinavutwa. Inafika mahali mpaka kupumua kwenyewe inakuwa ni kazi. Kwa sababu mbavu zimevutwa. Unahisi na kufa. Ukiwa jeshini wanakuambia kufa hufi, ila cha moto utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unaustahimili msalaba. Alafu sasa Yesu ambaye tunamwangalia alipokutana na mambo ya aibu alidharau aibu. Hukuti Yesu akisimulia wameniaibisha Bwana. Yaani mimi mwenyewe nimeumba wamenitemea mate. Mimi mwenyewe nimeumba wamening'oa ndevu. Mimi mwenyewe nimewaumba wamenifanya walichonifanya. Hukuti akilalamika. Sababu ilipasa apitie hapo ili afikie mahali ambapo Mungu anataka afike. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Anasema naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Nisaidie kumwambia jirani yako, kila kiti cha enzi kina gharama yake. Kiti cha enzi kinazungumzia heshima. Ukitaka uheshimiwe, maneno yako yaheshimiwe, uwepo wako uheshimiwe, iko gharama utalipa. Kwa Yesu ambaye ndio mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi, alipopita kwenye jaribu lake aliustahimili msalaba. Unajua watu huwa tuna kawaida tukipita mahali pagumu, unaenda mbele za Mungu unasema unajua Mungu sikuelewi. Yaani kweli wewe ambaye huwezi kutengeneza hata penseli, utamuelewa muumba mbingu na nchi? Yeah? Utamuelewa aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana? Wewe unatoa wapi jeuri la kumwambia Mungu unajua sikuelewi? Sisi kwa sisi ndio tuambiane, unajua Pastor Maimbo sikuelewi. Lakini Mungu unamwambia humuelewi. Kwa maksi ngapi ulizopata shuleni mpaka umuelewe Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mitihani ya shuleni tu yenyewe inakugonga. Mungu ana huruma, Mungu ana upendo, Mungu ana rehema, anajua tu huyu kelele zote hizi maumivu anayopitia. Kwa hiyo Mungu anajifanya kama vile haoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hatua ya uponyaji wangu ambayo ilifika, ambayo ilikuwa natakiwa nianze kwenda kufanya mazoezi hospitalini. Sasa wakati wanaponifanyisha mazoezi, kuna wakati mwingine kuna sehemu za mguu ulioumia zinaanza kuuma. Sio kule nilipoumia, zile sehemu nzima ambazo hazijafanya kazi muda mrefu. Hata nikipiga kelele hawaachi. Yaani yeye mtu wa mazoezi anaendelea, anaambia jamani goti linapasuka. Naambia litapasuka wapi wewe, wanalisukuma. Kwa sababu wanajua. Mwambie jirani yako Mungu anajua. Ndio maana akasema tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie nguvu nyingi kwenye kulalamika. Tulia. Stahimili msalaba, Dharau aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tu leo sijamwona Sam kwenye ibada, lakini tuna kijana hapa ndani anaitwa Sam ambaye alijiunga na jeshi. Baada ya kumaliza miezi 6 ya kwanza, nilikuwa nazungumza na mama yake. Mama yake ameenda kwenye sherehe ya kuhitimu kwake. Anamtafuta mwanae, hamuoni. Yaani anasema katika wahitimu mwanangu ni yupi hapa? Hamuoni. Akaulizwa mwanao ni yupi? Anaitwa nani? Akasema anaitwa Samuel Joshua Mkali. Akasema si ndio huyo hapa anaongoza mbele? Akasema huyo ndio mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Miezi 6 ya mafunzo mpaka hivi unafahamu mpaka mama akusahau ni akasheshe. Kama yule mama aliye, unakumbuka ile kesi ya kwa Mfalme Suleiman, eh? Kwamba mtoto ameshakufa lakini mama amemwangalia mtoto aliyekufa akasema huyu sio wangu. Ukifika mpaka mama amekusahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unapita mpaka unajiuliza, unasema mimi mimi mimi. Ndio shule inaiva. Lakini sasa hivi ukimwona Sama akatoka huko akaenda kwenye mafunzo mengine, sasa hivi ukimwona Sama amenawiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yupo jeshini anafanya kazi na Chimbwe, yuko vizuri, lakini mafunzo ya kufika pale. Haleluya. Unastahimili msalaba, unadharau aibu. Waibrania sura ya 2 na mstari wa 10. Tunamwangalia Yesu huyu, mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Tunajifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka hata kama ukisahau kila kitu katika ibada ya leo, katika mitihani yako mtazamie Yesu. Tazama, ukatazwi. Ila sisi kwa sisi hatuwezi kutazamiana, sababu kila mmoja ana mitihani wake na ana maswali yake. Sasa ukikrem wewe umekaa karibu na Pastor Maimbo, ukaangalia swali la pili limenigonga, ngoja niangalie swali la pili, ukajibu, utakuwa unajibu swali sio lako. Lakini mtu ambaye mmefanana naye maswali anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana akasema duniani mnayo dhiki ngapi? Dhiki ngapi? Mimi naomba niulize swali, hivi nyingi ni kiasi gani? Ni nyingi. Amen. Na amesema tunazo dhiki ngapi? Akasema lakini jipeni nini? Kwa sababu kwenye dhiki unajua kuna wakati mwingine hakuna mtu anakupa moyo, ujifunze kujipa moyo nini? Mwenyewe. Anasema jipeni moyo kwa sababu nimeushinda nini? Ulimwengu. Na kwa sababu ameushinda ulimwengu na ni kaka yetu, nasi vile vile tutafanya nini? Tutashinda. Waraka kwanza Yohana 5:4 anasema kwamba huku ndiko kushinda, kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sasa angalia pale Waebrania 2:10. Anasema kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi wa ufikirie utukufu, kumkamilisha. Hebu sema hilo neno kumkamilisha. Kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Yesu Kristo asiyehitaji kukamilishwa akakamilishwa kwa njia ya mateso. Mimi na wewe ambao tunahitaji kukamilishwa, unafikiri tutakamilishwa kwa njia gani? Mungu hana njia nyingine ya kumkamilisha mtu isipokuwa mateso. Dhahabu haina namna nyingine ya kukamilishwa isipokuwa kwa njia ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwenye michezo watu wanaruka vichura, inaitwa mazoezi yanayomuimarisha na kumfanya imara. Ukienda shuleni mtoto akakosea akapewa vichura, inaitwa adhabu inayomuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha unaweza ukaamua vitu unavyopitia au viwe mazoezi ya kukuimarisha au maumivu ya kukunungunisha. Wewe ndio unaamua mazoezi au adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo tunaona aliyemzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi alikamilishwa kwa njia ya mateso. Mimi ni nani nisikamilishwe kwa njia ya mateso? Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9.
Waebrania sura ya 5 tunamwangalia Yesu ambaye ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Na haya maombi, dua, kulia sana na machozi, anayezungumzia hapa anazungumzia yale maombi ya Getsemane. Maana fikiria Yesu amefika, anatakiwa kwenda msalabani. Anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Mwenzako aliomba. Wewe unapoona ni afadhali kitu fulani kikuepuke, unaombaga au unaamua kuepuka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa alikuwa mwana. Angalia sasa kitu hapa Yesu anatufunza. Alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Kwa hiyo tunaona kwenye Waebrania 2 alitumia mateso kumkamilisha, lakini tunaona kwenye Waebrania 5 hapa alitumia mateso ili kumfundisha mwanae utii. Utii sio kufanya unachojisikia kufanya, kufanya unachopaswa kufanya na kufanya unachoelekezwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utii kwa mateso yaliyompata. Na alipokwisha kukamilishwa kwa njia ya kutii katikati ya mateso, akaendelea kukamilishwa. Na nisikilize ndugu yangu, kutii sio rahisi. Kutii ni ngumu. Lakini unapotii katikati ya mateso unazidi kukamilishwa. Akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa hiyo unakamilishwa ili uwe sababu ya kitu fulani kwa watu wote ambao Mungu atakutumia kwa ajili ya kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie kaka Ayubu kwenye Ayubu 23:8 hadi 12. Ayubu 23:8 hadi 12. Kwa hiyo kwenye hizo haya maandiko matatu ambayo tumetoka, Yesu mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Yesu tunafanya mtihani pamoja naye, japokuwa yeye alishafanya, hafanyagi tena mitihani. Lakini kwenye vyumba vya mtihani tunakuwa pamoja naye, tunaruhusiwa kuangalia. Amen. Tunaruhusiwa kuangalia yeye alijibu vipi. Kama haijaandikwa alivyojibu, Roho Mtakatifu atakusaidia kujua katika hali kama hiyo Yesu angefanya nini, nawe utafanya vivyo hivyo. Saa zingine inauma, saa zingine unaona kama vile sio haki, sio sawa, lakini ndo njia ambayo umeitiwa upite. Utakapopita hapo utakamilishwa, na utakapokamilishwa utakuwa sababu ya majibu kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 23:8 hadi 12. Ayubu anasema, tazama naenda mbele wala hayuko. Na sio kwamba kweli Mungu hayupo. Kumbuka kaka yangu, dada yangu, si wengi tumepita shule hapa, angalau hata ya msingi, si ndio? Wakati wa vipindi unamuona mwalimu akiingia darasani. Wakati wa mtihani hutamwona mwalimu akiingia darasani. Kwa kama unaenda mbele hayuko, usitafute kosa ulilofanya. Fahamu ndo sasa saa yako ya jaribu. Fahamu ndo saa yako ya mtihani. Fahamu kuwa ni saa yako ya jaribio. Fahamu kwamba ni saa yako ya changamoto. Fahamu kwamba ni saa yako ya mateso. Na kwa sababu Mungu hataruhusu ujaribio kuliko unavyoweza, ina maana kila unachohitaji ili kuvuka hapo tayari unakijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mitihani hatuombi, kwenye mitihani tunafanya mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Tazama naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumuona, na mkono wa kushoto afanyapo kazi lakini siwezi kumuona. Kwa hiyo yupo anafanya kazi pamoja na kwamba wewe humuoni. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Alafu anasema lakini yeye aijua njia niendeayo. Huu mstari naupenda sana, kwamba hata kama mimi sijui naenda wapi, lakini yeye ambaye nyakati zangu ziko mikononi mwake anajua njia niendeayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambie tu ukweli, Yusufu alipopewa ndoto ya ukubwa, Angeambiwa gharama ya ukubwa, angeambia Mungu, na huo ukubwa kaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamwambia kwamba kuna ukuu mbele. Kitabu cha Hosea 2:14 anasema kwamba nitamshawishi na kumleta kunako nyikani. Anasema huko nitazungumza naye maneno ya kumtuliza nini? Moyo. Kwa sababu ukiwa nyikani, ukiwa kwenye jaribu, ukiwa kwenye mtihani, ukiwa kwenye jaribio, ukiwa kwenye changamoto, ukiwa kwenye maumivu, ukiwa kwenye mateso, unachohitaji sio mazingira yatulizwe, wewe moyo wako ndio utulizwe. Uache pepe. Bwana Yesu asifiwe. Utulie wewe. Sasa Mungu atazungumza na wewe maneno ya kukutuliza moyo. Na kukitulia huku ndani, hata nje kuchafuke vipi, kwako wewe ni amani. Wakati wanafunzi wanahangaika kumwaga maji nje, Yesu alikuwa amelala kwa sababu ni ndani kumetulia. Na wakati ulipofika aliweza kuamka na kuiambia mazingira tulia. Uwezi ukaambia mazingira tulia wakati wewe umevurugwa ndani. Ukiongea utavuruga mazingira zaidi. Sasa ukitaka kuzungumza na mazingira yatulie, tulia kwanza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga picha, una sindano kwenye mkono mmoja, una uzi kwenye mkono mwingine, afu mikono yote inatetemeka. Unaweza ukaingiza huo uzi, utaingiza kwenye sindano huo? Tulia. Nisaidie kumwambia jirani yako tulia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu katikati ya mitihani yetu tunachoka, si kwa sababu jaribu linachosha, lakini kwa sababu kule sisi kutokutulia ndo kunatufanya tufanye nini? Tuchoke. Anasema lakini yeye aijua njia niendeayo. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kabla hajamaliza kunijaribu sitoki. Nisaidie kumwambia jirani yako, kabla hujamaliza kujaribiwa utoki hapo. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo akafanya maamuzi akasema, mguu wangu umeshikamana sana na hatua zako, njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Sikurudi nyuma, kwa sababu utajaribiwa kurudi nyuma, kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Sasa tutakapokuja Jumapili ijayo, nataka nisome mstari mmoja, tutaanzia hapa Jumapili ijayo, kwamba ndani ya changamoto yako Mungu anatamani umjue zaidi. Umjue zaidi. Kitabu cha Ayubu 42:5, wakati bendi mkiwa mnasogea, our praise and worship team mtatupa wimbo mmoja wa kuabudu. Ayubu 42 na mstari ule wa 5. Ayubu aliyopitia yote aliyoyapitia, na kama wewe unafikiri umepitia, angalia Ayubu alichopitia. Poteza watoto, poteza mali, poteza afya, poteza upendo wa mke, poteza heshima ya watumishi wake. Lakini katika yote hayo Biblia inasema hakumwazia Mungu kipumbavu, wala hakunena yasiyopasa. Bwana Yesu asifiwe. Na namna ya pekee ya kutokunena usiyopaswa, nyamaza tu. Yaani nyamaza, hutanena yasiyopaswa. Anasema nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Ukitaka kuhama toka kwa yule Yesu unayemsikia kwenye mahubiri, kwenye mafundisho na unayemsoma kwenye Biblia, awe Yesu unayemfahamu binafsi. Darasa lake ndio hiyo, majaribu ya maisha. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, ana uelekevu mbele za Mungu, lakini hamjui Mungu ambaye anamcha. Lakini kupitia pito alilopitia akamjua Mungu. Sasa ndio maana ambapo nataka tuje tuanze Jumapili ijayo. Katikati ya mtihani wangu ninamjuaje huyu Mungu zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, hawatikisiki. Amen. Alafu ndipo watafanya mambo makuu. Yako mambo makuu ambayo Mungu anataka uyafanye, Iwe ni katika huduma, iwe katika biashara, iwe katika shule, iwe katika taaluma. Lakini kwanza lazima akufikishe mahali ambapo hutikisiki, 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 uko hodari. Unapokuwa uko hodari, umetulia, ndipo ambapo unaweza ukaanza kufanya mambo makuu. Sijui umesikia nini katika ujumbe wa leo, na sijui unataka Mungu akusaidie nini kupitia kile ambacho umesikia leo. Hebu sema na Mungu pale ulipo, wakati praise and worship team mnasogea.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.